Na mtazamaji, kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ametangaza kwamba ujenzi uliosubiriwa kwa muda mrefu wa barabara ya Rironi-Mau Summit utaanza rasmi mwezi Agosti.
Akizungumza wakati wa mkutano wa viongozi wa kaunti ya Nakuru ulioandaliwa katika ikulu ya Nairobi, rais alisema shughuli ya uwekaji ramani na kazi zingine za kiufundi zinaelekea kukamilika ili kutoa fursa ya kuanzishwa kwa ujenzi wa mojawapo wa miradi ya miundombinu ambayo imesubiriwa kwa hamu humu nchini.
Rais William Ruto ametangaza kuwa ujenzi wa barabara ya Rironi-Mau Summit ambao umekuwa ukicheleweshwa kwa muda mrefu utaanza mwezi wa Agosti mwaka huu. Akihutubia viongozi wa kaunti ya Nakuru katika ikulu ya Nairobi, Rais alisema kuwa kazi ya usanifu imekaribia kukamilika na uzinduzi rasmi wa ujenzi utaanza katika kipindi cha miezi miwili ijayo.
You are not judged by how long you become a leader. You are judged by what you achieve and the impact you make in a nation.
Mbali na uboreshaji wa barabara hiyo kuu, Rais alitoa taarifa kuhusu miradi mingine muhimu ya maendeleo katika kaunti ya Nakuru. Serikali pia inalenga kufufua mradi wa uwanja wa ndege wa Lanet na kwa usaidizi wa jeshi kukamilisha ukarabati wa uwanja wa Afraha pamoja na kujenga uwanja mpya kule Olenguruone. Rais Ruto alitangaza kuwa Wakenya milioni 4.5 wamepokea huduma za afya kupitia mamlaka ya afya ya jamii ndani ya kipindi cha miezi 8 pekee kwa gharama ya shilingi bilioni 41.
Haijawahi kufanyika. Na ndio tumeanza tu, bado mtaona maneno hapa mbele. So we want to make sure that health, it is my intention to make sure that health is a right of every Kenyan.
Ruto pia alitoa wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya magenge ya kihalifu, akisisitiza msimamo wa kutovumilia kabisa ukosefu wa usalama.
I have informed and given instructions to the Ministry of Interior to work with the National Police Service and to make sure that the county security team ya Nakuru is up to date. Na kama kuna upungufu wowote watujulishe so that we make the necessary corrections.
Ben Chumba, Darubini.